Nampenda sana Mungu kwa sababu najua aliponitoa Mungu amenitoa wapi. Alichokuwa anakiongea mchungaji, ukiwa na magari, ukiwa na nyumba nzuri, utafuatwa na watu wengi sana. Amina. Hasa wadada. Mimi kipindi nafanya kazi kwa dadangu, yaani unatoka na gari hii, unaondoka na gari hii. Nilikuwa Dodoma mwaka 2005 na 8 mpaka na 10 mpaka mwaka 2015 ndio nikatoka kule. 2018 ndio nikaokoka rasmi. Nikatoka kwenye ile dini yetu ya wale wa vibakuli wa Waislamu. Mimi ni Muislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu pure. Kwa hiyo nikaamua kuokoka. Nilipookoka ndio nikafukuzwa kule kwa ndugu zangu wakanitenga. Amina. Toka alivyonitenga na kumpokea Yesu Kristo, nimekuwa nina nguvu ya ajabu. Nilikuwa kwa sababu namwamini, kanitoa wapi, ameniweka wapi. Kanisani haraka ukaendesha ibada. Nikamwambia mchungaji, kuna issue moja tulikuwa tunafanya, mchungaji anajua, nilikuwepo huko kwa mbili hii mchungaji, sidhani kama nitawahi, mpigie mtu aliyokuwa karibu aendeshe ibada, lakini mimi ndio natoka huku naelekea ibadani. Nikaja hapa tukashiriki ibada. Baada ya kutoka hapa kurudi nyumbani, kulikuwa na kidude changu fulani nilikuwa natengeneza vya kuwekea viatu vile. Mchungaji alinikuta na kitengeneza kile kidude. Baada ya kukitengeneza kile kidude, sasa Ijumaa nilipotoka hapa ibadani, nikawa nimekiingiza ndani napanga vile viatu pale.
Weka aga hapo hapo hali.
Nikawa naweka napanga vile viatu. Sasa baada ya kuwa napanga viatu, kitanda maana niliweka chumbani kwangu. Kitanda nimekaa nimekalia kitanda nimegeuzia hivi. Ghafla nikawa nasikia kama mwili unasisimka kidogo. Kwa nini mbona nasikia hali hii? Nikageuka nyuma. Kugeuka nyuma nikamkuta kuna mdudu anatembea kwa kasi sana kutoka kwenye neti upande wa mwisho kuja huku kwangu nilipokaa. Mdudu mwenyewe ni huyu hapa. Nilikuwa nimempiga picha, ni wengi sana. Sababu sijalala usiku. Ni saa 12 wakati nimetoka ibadani hapa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa saa 1:30.
Ukakutana mdudu.
Nikiwa ndani napanga viatu, akatokea mdudu, yani upande wangu wa kushoto. Anakuja mgongoni kwangu. Huyo mdudu akati anatembea kwa kasi, nikasema ah, huyu mdudu gani? Nikawa nimechukua karatasi nimshike ili nikamtupe nje. Lakini Roho Mtakatifu kwa maombi ninayotembea nayo akaniambia huyo usimshike, mwache. Nikaitupa ile karatasi.
Familia hii juzi hapo tena nikutana na yai kwenye ofisi yao. Yai limevunjwa wakati ofisi yao wanafunga sealed kabisa vizuri, lakini wanakutana yai limevunjwa ndani kule. Umeona uchawi huo? Na pale ndani niliwaambia kuna matatizo ambayo yapo yanaendelea, niliwaambia mapema. Haleluya, haleluya.
Amina.
Twende.
Kwa hiyo baada ya kuangalia sana nifanye nini kwa sababu nimeambiwa nisimshike yule mdudu. Ikabidi nichukue kuna mafuta mchungaji nilimpa kazi ya kuyaombea karibia wiki nzima. Baada ya kuyachukua yale mafuta nikasema, nikawa namuombea yule mdudu. Kama ni mdudu wa kweli yani unatembea yani kama alivyokuumba Mungu basi utatembea. Lakini kama umetumwa basi mimi nakuteketeza kwa jina la Yesu kupitia mafuta haya kama alivyoyaombea mtumishi wa Mungu, basi nakumwagia. Kama utakuwa ni mdudu utatembea, kama utakuwa mdudu utakufa hapo hapo. Tone moja tu lilipomgusa yule mdudu, yule mdudu akabaki ameganda, akawa anajigeuza. Naona? Baada ya kujigeuza nikamwongeza tone la pili. Baada ya kujiongeza tone la pili, yule mdudu akaganda, akafa, akakauka pale pale.
Mafuta tu.
Yaani dakika ile ile yani amekauka. Wakati sijamtoa, sijamfanyaje, nikamwita mke wangu, njoo angalie. Akaja, niangalie nini? Nikamwambia njoo angalie. Nikamwambia namuona mdudu huyo mzima au amekufa? Akasema amekufa. Nikamwambia basi hizo
Haukumbonda?
sijampiga, sijamfanyaje. Ni mafuta aliyomuua, tone la mafuta moja akawa anatapatapa anahangaika. La pili amekauka kabisa.
Mafuta yake nilikaa nayo wiki nzima naombea.
Kwa hiyo ni utukufu unaouona kupitia kanisa letu la Goshen. Na babangu Abel Mbega, yani nimekuwa nimemwamini sana. Yaani nimetokea kumwamini kuliko mchungaji wa aina yoyote. Amen. Kwa sababu ukisema ni kwa sababu nasema hivyo, mimi nimesali sehemu nyingi sana. Nikianza kuzitaja hapo tamaliza.
Surgery.
Sana ibada yote itaishia hapa, lakini utukufu zaidi nauona hapa. Nauona kila hatua anayokwenda kwa sababu.